E bana, unajiuliza hapa mbele vipi? Kushoto kwangu, kulia kwangu. E bana, huyu ndo shetani mwenyewe. E bana, huyu ndo Mungu mwenyewe katika taswira ya picha, si ndio? Wanyamwezi kabisa, Rasco Sembo Mnyamwezi kabisa, D Danger mkali kabisa, si ndio? Wapo hapa kwenye Corridor ya Mjini FM. Inakuwaje wazee?
Kama kawaida.
Kinyamwezi kabisa.
Kinyamwezi.
Au sio? E bana, nyinyi Wanyamwezi inasemekana bana sasa hivi mmekuja kwenye game tishio kwa Rostam. Maana kuna nafani bana, swali fulani aliuliza Daboy, watu kama mmeshtuka hivi. Alafu na kiwalisia hata mtaani ukifuatilia sasa bana, mbona washikaji miondoko yao kama wanataka waifunike ile Rostam alafu waite yani generation nyingine mpya ya watu wawili ambao nyinyi mmeunganika watu wawili, D Danger pamoja na Mkali. Tukianza na D Danger, hii imekaaje?
Nafikiri sisi tumekuja tu kukarabati sehemu ambazo zilikuwa zina shida kwenye hip hop. Kwa sio Rostam hata marapa wengine. Kwa sisi sio tishio kwa kundi moja au kwa watu wa person, no. Sisi ni tishio kwenye industry nzima, kwa sababu lengo letu si kufanya kitu ambacho kita make sense, kitaleta mabadiliko chanya kwenye jamii na kupata audience kubwa day by day na kupata achievement ambayo tunazilenga. Kwa hiyo sisi hatuwezi kusema tumekaa tukawaza tupambane na mtu fulani, lakini hii inakuja yenyewe kwa sababu mtaa anapenda kushindanisha, lakini sisi tunafanya tupate kitu kizuri. Kwa hiyo ni tishio kwa yoyote yule ambaye atakaa njia zetu. Kama Rostam yupo kwenye njia zetu, tunaondoka nao.
Rostam yupo kwenye njia zenu. Ah, basi kumbe manake hii Rostam yupo kwenye njia zenu. Hebu nielezee kuhusu mara kwa nini Rostam kaingia kwenye mifumo yenu. Kuna namna labda alishakuwa kwa diss labda mwisho wa siku ndio maana kaja kwenye mifumo yenyewe mnaenda naye kama anavyopaswa kuwa.
Kwa nini unaniongelea Rostam?
Kwa sababu ndio mchongo wenyewe ulivyo unavyoonekana upo hivyo.
Mimi ni Rasco Sembo, ni Dogo D.
Yeah.
Haitakiwi unizungumzie Rostam. Labda ukikutana na Rostam uuliza kuhusu sisi. Lakini sisi
Ila nyinyi mmesema wakandarasi, mmekuja wakandarasi hip hop nzima na ikitosha mmewalenga sana hao kama alivyozungumza D.
yani ndio maana nakwambia kwa nini unaniuliza kuhusu Rostam? Kwa nini usiniulize kuhusu Moko? Kwa nini usiniulize kuhusu kundi mengine ambayo yapo kwenye hip hop? Kwa nini uniulize kuhusu Rostam?
Okay, basi tukizungumzia kwa ujumla manake hayo yote mmekuja kwa karabati, manake nyinyi muangalie yale yote ambayo wamefanya nyuma, kama walikosea mfanyaje nyinyi kusafisha ni Kinyamwezi, ndio hivyo.
Yeah. Yaani sisi tumekuja, yani mtu ambaye atapita kwenye njia zetu tunamalizana naye. Sisi ni sisi, na niseme kwamba mtaa umetuamini na sisi mtaa tumeuamini, au sio bana? Kwa hiyo tunachokifanya sisi hatushindani na mtu, ila watu ndo wanatushindanisha wao, ila sisi tunachokifanya hatushindani na mtu. Ndio maana unakuta sisi content zetu kaka hazifanani na mtu yoyote. Yaani hata mawe mengine ambayo yapo ndani tumeandaa hayafanani na mtu yoyote. Na nakwambia ukweli kaka, unavyotuona hapa, jiwe lililotoka sasa hivi na litakalofuata kaka yangu ni tishio.
Au sio?
Sio kutishio kwa mtu mmoja au wawili, kiwanda kizima cha hip hop.
Kasema Rasco Sembo manake ni tishio kwa kiwanda kizima cha hip hop. Kinyamwezi kabisa. Wewe ni nani? Liko YouTube na platform zote, Kizazi Kinyamwezi, ndio? Yeah, man.